Huku janga la korona likiendelea kuiweka sekta ya afya kwenye mizani dunia nzima, hapa nchini wagonjwa wa maradhi yanayohitaji matibabu ya mara kwa mara kama vile saratani wanazidi kutaabika wasijue cha kufanya. Hapa Nairobi, familia ya msichana wa miaka 7 anayeugua saratani imesalia kuomba kuwa mambo yatakuwa sawa ili wasafiri kuelekea nchini India kwa matibabu zaidi.
Miswale Mlalanze, mkazi wa Komarock jijini Nairobi, ni mwingi wa fikra, hofu yake ikiwa huenda mwanawe Haimana Wairimu akakosa kupata matibabu kama yalivyoratibiwa na daktari wake katika hospitali ya Vikram nchini India. Hii ni baada ya serikali kutia kikomo safari zote za kutoka na kuingia nchini Kenya kupitia angatua ya Jomo Kenyatta kama njia ya kudhibiti kusambaa kwa maradhi ya COVID-19.
Haimana anafaa kwenda kupatiwa radio iodine. Dawa yake ni radio iodine. Alafu kuna surgery ambayo alikuwa anafaa kwenda kufanyiwa. Kama unataka hiyo dawa, we import from South Africa ama India. Na from India ni mbali, itakuwa already expire according to the degrees ya hiyo dawa vile inafaa kuwekwa.
Familia hii imekumbwa na pandashuka za maisha si haba baada ya kifungua mimba wao kupatikana na ugonjwa wa saratani ya tezi mwaka 2018. Wametumia zaidi ya shilingi milioni 3 kurejesha afya Haimana ambayo wanasema imegharimu mkono wa Maulana kuwa hai. Hofu yao kubwa ikiwa
Mi mwenyewe nafanya kazi, nili have kustop kwa sababu mi nikipata hiyo ugonjwa nitamwathiri.
I want to go to school on January and I want to be helped.
mtaalamu wa magonjwa ya saratani Daktari Andrew Odhiambo akionya kwamba hali hii si sura nzuri katika sekta ya afya.
And some hospitals have closed their theaters. So indeed, these patients are a unique subset, and I think we need to handle it in a very special manner. And we really advocate for most of their treatment to actually continue where we can save a life.
Na si kisa cha Haimana tu. Katika kijiji cha Buchifi, kaunti ya Kakamega, katika boma la Dismas Wesonga, hali ni ya wasiwasi, kwani kitinda mimba wao Dariel Praise anaugua ugonjwa wa moyo na alitakiwa kwenda nchini India kwa upasuaji.
Shimo si moja, ni shimo sijui mbili tatu hivi kwa moyo. Alafu pia kuna shida, moyo haujaumbika venye unatakikana kuumbika.
Lakini janga la ugonjwa wa COVID-19 limesitisha mipango yao ya matibabu na sasa wamegeukia dua kama mamia kama si maelfu ya Wakenya waliokuwa na mipango mingine ya matibabu. Sekta ya afya duniani kote imetekwa na ugonjwa wa COVID-19. Rasilimali zimeelekezwa katika mpango wa kukabiliana na ugonjwa huu, na walio na maradhi mengine wanaomba tu wasisahaulike. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.